Zaidi ya waendeshaji wa bodaboda 4,000 wamenufaika kutokana na mafunzo ya uendeshaji wa pikipiki katika kaunti ya Laikipia. Zoezi hili lina nia ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi na pia kujua sheria za barabarani. Mwaka jana, waziri wa usalama Fred Matiangi aliwapa waendeshaji hao hadi mwezi wa 5 waweze kupata stakabadhi zinazohitajika, kama anavyotuarifu Sharon Nkonge.
Karibuni nyote.
Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, mbunge wa Laikipia Mashariki Amin Mohamed amesema kuwa zoezi hili litahakikisha kuwa vijana wengi wamepata ajira ili kuwazuia kujihusisha na mambo ya uhalifu.
Tutawapatia nafasi ya kwanza ya kuweza kupata mafunzo ili waweze kuwa ni watu ambao watapata mapato ama riziki bila wasiwasi. Kumekuwa na changamoto wakati wote, wamekuwa wakipata shida wakati wanasimamishwa na askari, na ndio tunajaribu kumaliza hiyo, kwa sababu sheria ikifuatwa kikamilifu, kila mtu atakaa kwa amani.
Huku wakipongeza hatua hiyo, waendeshaji hao wa bodaboda wanasema wanatumai maafisa wa polisi nao watakoma kuwahangaisha barabarani.
Angalia hapa beleni, kama wakati kama wa saa hii kuna vyenye unaweza pata kazi mahali bali na huwezi enda sababu hauna driving license, unaogopa sheria ya barabara.
Kuna shida sana kama watu wa bodaboda. Wakati tunabeba watu huku na bodaboda, tunahangaishwa sana na wale askari huku, wakituona wanatusimamisha, wanatuletea shida mingi sana. Hata nikielekea nyumbani nakuta mama akiwa ameshika utosi anasema atakuwa hakuna kitu nimekuja nao, lakini mimi sikupenda kwangu, ni vile nahangaishwa huko kwa barabara.
Sana sana tumekuwa na shida na changamoto kubwa imekuwa ni vile tuna relate na polisi, wanatuhangaisha sana manake wengi wetu hawana license. Sasa tukitaka zaidi, na tulikuwa tunataka zaidi mtu ambaye anaweza tusaidia tupate licenses, lakini kwa wakati huu tunashukuru mheshimiwa kwa kile amefanya. Wengi wetu watanufaika na yale tulikuwa tunahangaishwa na polisi, it will be a thing of the past.
Zaidi ya waendeshaji bodaboda 4,000 kutoka kaunti ya Laikipia wataweza kunufaika katika zoezi hili ambalo litawezesha kujikimu kimaisha. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Laikipia, jina langu ni Sharon Nkonge.